Bwana Shomari, hongera na mchezo, mmefanikiwa kuibuka na ushindi ukifunga goli pekee mchezo wa leo. Kwako ulikuwa ni mchezo namna gani?
Naweza kusema kwamba mchezo ulikuwa mgumu. Ukiangalia wapinzani walikuja na strategy ngumu ambayo ilikuwa imetupa ugumu sana kuweza kuifungua na kuweza kutengeneza nafasi katika vipindi vyote, lakini tunashukuru tumeweza kupata pointi 3 katika mchezo huu kwa sababu ilikuwa pointi 3 muhimu sana kwetu sisi kuelekea katika kundi letu.
Nini kilikuwepo akilini namna mchezo unavyozidi kuendelea na ugumu unaonekana?
Ilikuwa kwamba strategy ilikuwa tupush tuweze kupata matokeo, lakini kama hatutapata goli basi tuweze kupata pointi hata moja, kwa sababu bado kuna michezo mingine. Lakini cha kushukuru Mungu tumeweza kupata pointi 3 ambao lilikuja goli la mwishoni kabisa, na naweza kusema kwamba nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata pointi 3.
Umeonekana sana kwenye boksi la wapinzani na mwisho wa siku ikazaa matunda. Kwako ulipata hisia gani mara baada ya kufunga lile bao?
Kikubwa kwamba mimi nachoshukuru kwamba ni kuweza kufunga na kuweza kuipa taifa langu pointi 3. Kwa hiyo naweza kusema ilikuwa ni muhimu sana kwangu mimi kujituma na kufika maeneo husika, na hatimaye niliweza kufika na nikapata chance ya kuweza kufunga.
Safu ya ulinzi imeonekana ikifanya vizuri kwenye upande wa magoli. Hii huwa mnazungumza ni mpango ama nini kama beki?
Naweza kusema ni mpango wa mwalimu, na naweza kusema kwamba ni vitu ambavyo tunavifanyia mazoezi katika viwanja vya mazoezi, na ni strategy kubwa ambayo mwalimu na benchi la ufundi linahangaikia tukiwa katika viwanja vya mazoezi. Naweza kusema kwamba tunafanya, lakini 80% naweza kusema kwamba tukifika 100% tutakuwa wazuri zaidi. Kikubwa ambacho mimi nashukuru na nawaomba sana Watanzania wanajitokeza kwa wingi kuja kutusupport, na naweza kusema kwamba Watanzania wote waendelee kuja kutusupport kwa sababu wao ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tunawahitaji sana waweze kuendelea kujitokeza kwa wingi kuweza kutupa support kwa sababu tuna michezo mingine ili tuweze kufikia malengo yetu. Mimi naweza kusema kwamba goli inaenda kwa Watanzania wote na kubwa naishukuru familia yangu kwa kuendelea kuniombea kwa sababu najua wao ndo muhimu zaidi.